Ndivyo ilivyokuwa katika fukwe za Aga Khan jijini Dar es Salaam, ambapo siku hii ya leo dunia ikiwa inaadhimisha siku ya dharura duniani. Chuo cha MUHAS kiliandaa zoezi la utayari kuwapima madaktari wa hospitali ya taifa ya Muhimbili jinsi ya kukabiliana na matukio kama haya pale ambapo yanapotokea. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Anapita kando kando ya barabara kwamba kuna boti imeanguka na kuna majeruhi wameanguka kwenye maji, wengine wanajitahidi kujiokoa kuja ufukweni, lakini wengine bado wapo kwenye maji. Tukawa tumepewa taarifa kwamba unahitajika msaada wa kuja kuokoa majeruhi. Kwa timu ya waokoaji kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili pamoja na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili walipopokea hizi taarifa, wakawa wameleta timu na magari yao ya kubebea wagonjwa. Tumefika hapa kwa ujumla na zoezi ndilo linaloendelea kujaribu kuokoa majeruhi wa ajali hii ya boti ambayo ilitokea asubuhi hii ya leo. Mpaka sasa hivi utayari wa kwenye mipango, karibia hospitali nyingi zina hiyo mipango ya jinsi gani ya ku respond kunapotokea na majanga ya namna hii. Siku za nyuma hatukuwa tuna haya mafunzo, lakini hivi karibuni, hasa ukizingatia pale Chuo Kikuu Muhimbili, kuna mafunzo ambayo yanatolewa kwa ajili ya kukabiliana na majanga, lakini pia hata wafanyakazi wetu mahospitalini kila mwaka wanapata mafunzo na majaribio jinsi ya kukabiliana na majanga. Kwa hiyo hata zoezi la leo limekuwa tu ni swala la kuactivate emergency plan, na wahudumu wakawa wamefika eneo la tukio na wanaendelea na zoezi la kuokoa majeruhi. Mpaka sasa hivi kuna majeruhi ambao wameumia sana na kuna wengine wako katika hali ambayo wameumia kidogo, wanaweza kutembea. Kwa watoa huduma tuko tunaendelea na kutoa hii huduma ya kuokoa majeruhi.
Anza mafunzo yangu hapa Muhimbili miaka hiyo mapema miaka 90 mpaka katikati pale, mahali palipokuwa panakatisha tamaa ni hapa emergency medicine. Palikuwa panaitwa emergency medicine, lakini kiuhasa tulikuwa tunapoteza wagonjwa wengi sana hapa, kwa sababu nakumbuka kipindi kile kilichokuwa kinatokea, wale madaktari wa zamu wote tunakuja hapa, unaotokea upande wa kina mama, unaotokea upande wa internal medicine, unaotokea surgery, wote tunakuwa hapa. Akitokea mgonjwa tunaambiwa huyo ni wa watu wa upasuaji, watu wa upasuaji wanamshughulikia, huyo ni wa magonjwa ndani, watu wa magonjwa ndani. Lakini ukitizama kiuhasa, sisi wote tulikuwa hatuna mafunzo ya emergency medicine. Kwa 2010 nashukuru sana hospitali, uongozi wa kipindi hicho, baada kuja na hii dhana ya hospitali ya taifa kuwa na kitengo cha magonjwa ya dharura. Na nakumbuka kule awali kabisa tukiongozwa na Profesa marehemu Mwafongo, akaja Dr. Mzirai, na Mungu amweke mahali pema, kijana kabisa, bahati mbaya alitutoka mapema sana. Na baadaye kuja kina Dr. Juma ambaye ndo anatuongoza mpaka sasa hivi. Nini lengo la hospitali? Jamani, wote mnaona Dar es Salaam inavyokuwa. Sisi kama Muhimbili hatuchukulii hiki kitu simple sana. Kuna jengo pale PCSSF lina mita 160. Sasa kwa kushirikiana na wenzetu wa zimamoto huwa tunaulizana maswali huko inbox. Hivi tuna gari la kuzima moto kwenye ghorofa zile za juu kabisa? Je, tuna helikopta za kuzima moto kule juu kabisa? Kwa sababu sisi kama kitengo cha dharura tunawasubiria wakishuka chini, then tuwakimbize kuja kuwaleta hapa kwetu. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na hizi taasisi zingine, hasa tukitaka kujua nini tumejipanga. Mji wetu sasa hivi unakwenda kwenye milioni 6. Kwa haya yote ni muhimu sana yaanze kuzingatiwa sasa hivi, tusisubiri ajali, na tutayafuatilia kwa karibu na wenzetu ili tuweze. Na sisi tumekuwa na discussion nyingi na kina Dr. Juma, hatujalifikia, lakini ndo mwelekeo tunachotaka sisi. Tukipigiwa simu na mgonjwa yuko Masaki, Swali letu la kwanza, nini tatizo? Kwa sababu tusiwe na magari ya kubeba wagonjwa, mimi nataka tuwe na ambulance. Ukiniambia shida ni ujauzito, anataka kujifungua, tupeleke ambulance ambayo katikati akitaka kujifungua hapo sisi tuendelee kujifungua. Tukiambiwa kuna mtu ameanguka na mshtuko wa moyo, tupeleke ambulance yenye facility ndani zenye kuweza kumtibu yule mgonjwa kule kule kabla hajafika hapa. Huu ndo mwelekeo hospitali yetu ya taifa tunataka kuufata, na mimi na imani huwa tunaanza na ndoto, lakini I try to make sure those dreams are realized, na hiki ndo tunachotaka kuona huko siku za mbele. Mkuu wa chuo na wageni wote waalikwa, jambo lingine ambalo hospitali ya taifa tunafanya, wiki iliyopita tumefanya mazungumzo na wenzetu wa mamlaka ya viwanja vya ndege. Zamani tulikuwa tunaweza kutua helikopta hapo kwenye uwanja wa mpira, kwa majengo yalivyo sasa hivi haiwezekani. Kwa kule kwenye hospitali yetu ya Mloganzila tukishirikiana na wenzetu wa MUHAS, na uhakika mtapata barua wiki hii, tunataka kutengeneza helipad ili mbali ya kujitayarisha na AFCON, mikutano mikubwa mingi inafanywa hapa. Mwaka huu tuna chaguzi moja kubwa ya local government, mwakani tuna chaguzi kubwa. Hayo yote sisi hatutaki tupate mstuko. Kama tulivyofanya drill leo, nia yetu kubwa, na nitaongea na wenzangu, tukafanye drill kama hii ya leo pale TBC, ITV nimewaona hapa, NMB nimewaona hapa.